Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Vizuri mashallah.
Inawezekana. Ngozi unaionaje?
Ndo naangalia maana akasema kwa vizuri.
Vipini.
Umemaliza.
Hizo lips. Lipstick. Ayo macho.
Kwa haraka haraka mpe toto ya vazi lote la chini mpaka chini ni pesa kiasi gani imetumika?
Nachukua simu yako.
Kupitia promotion ya Royal Win Plus watu bado wanaendelea kujishindia magari. Ukicheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500 unaweza kuondoka na ndinga. Kuna Nissan X-Trail lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Ushajisajili pale, mambo yanakuwa mpango mzima. Lakini pia habari njema zaidi ni kwamba kuna shilingi milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Imagine hii milioni 1 inatoka kwa watu watano. Wa kwanza anaondoka na 300,000, wa pili anaondoka na 250,000, mpaka huyu mtu wa mwisho kabisa anaondoka na 100,000. Nafasi ni yako, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Yes bana, hii ni time nyingine ya Stories za Town na hapa leo tupata nafasi ya kukutana na Amber Lulu, mmoja wa wasanii wazuri sana wa muziki wa Bongo Flava, na by the way siku za hivi karibuni ameachia track yake mpya Snitch, ni bonge moja la ngoma. Nikaa najiuliza why Snitch, kwa nini si maudhui mengine, kwa nini asingemwimbia mkaka fulani hivi handsome mzuri na nini. My sister, kwanza tazama alivyovaa, mashallah amependeza leo. Hebu kwanza niambie, tupa comment yako hapo chini, kuanzia chini mpaka hivi, avae hivi hivi au arudi kule kwenye yale mavazi ambayo tumemzoea. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Kiukweli umenipatia na umependeza sana by the way.
Asante, mambo.
Shwari. Kwa nini leo tumevaa hivi?
Si kwa nini nimevaa? Si nimevaa.
Tumeshakuzoea kuna nguo zako fulani kwa unavaa za kisistadu zaidi.
Kwani hapo sio sina usistadu.
Usistadu upo, sema unanielewa.
Ama saa nyingine mwanamke bado tujistiri. Kujistiri na yenyewe sometimes sio mbaya.
Mavazi yao unavaa ukiwa nyumbani, ukiwa unatoka au ni muda wote ambapo unajisikia?
Muda wote ambao unajisikia. Yes.
Huwa unaendaga kuswali labda?
Of course, yes.
Hivi how do you feel kuna mtu anakujaji kwa vile ambavyo unaishi kimitandao?
I feel bad but sometimes I feel good kwa sababu ni sehemu ya biashara ya maisha yangu. Kwa hiyo hata ukinijudge vile it's okay. Yeah.
Tofauti ya Amber Lulu huyu ambaye tunamfahamu sisi wa nyumbani na yule wa mitandaoni ni ipi?
Nikiwa mtandaoni ni Amber Lulu, nikiwa nyumbani ni Mariana.
Okay, that's great. Okay.
Yeah.
Sawa. Ukiwa mitandaoni ni Amber Lulu, ukiwa nyumbani ni Mama Ariana. Mama Ariana ni mtu aina gani?
Mariana ni mtu wa kuangalia familia yake, ni mama wa nyumbani ambaye anatekeleza kila kitu cha nyumbani. Nikiwa huku street, bad bitch.
Okay. Sawa, mitandao wanasema inahifadhi sana kumbukumbu. Una mtoto wa kike ambaye anakuwa kila siku na naamini unatamani aje kukua kwenye maadili mema na vitu kama hivyo. Utajisikiaje au unajikinga vipi na mtoto wako kuja kuviona vile vitendo ambavyo maybe unavifanya kwenye social media, kwenye mitandao?
Unajua kila mtoto anavyokuwa na uelewa wake. Yeye afuate cha kwake ambacho yeye anacho kichwani kwake. Siwezi kumwambia eti asiangalie asione kwa sababu vitu vinaishi. Kwa hiyo atakachoona sawa kwake yeye ndo afuate. Akiwa kichaa kichaa, akiwa mwewe mwewe, akiwa smart awe smart, akiwa nani awe hivyo. Yaani yeye ndo akili yake, na kutokana na mazingira niliyomwekea mimi nyumbani sijamwekea mazingira ya mtandaoni, ndio maana unajua sometimes impost. Kwa hiyo yeye atachoamua kuna maisha yake ni yeye, ila mimi nitamwangalia kama mwanangu kumprotect as mother.
Wazazi wengi wanaamini watoto wao, wazazi wenyewe mtoto wake yeye ni role model wake, nikimaanisha kuwa mimi naweza nikasema babangu ni role model wako.
Hakuna. Mimi mwenyewe sijai kuwa role model sijui wa mamangu. Mamangu hakuwaga hata hivi hata nilivyo. Kwa hiyo ni wewe ni kuamua unataka kuwa nani? Ni wewe. Ila mama yako atakuprotect as mothers. Yaani mimi mamangu hajaniambia kwa msanii. Imba hapa. Tokea hapa. Ni wewe kutaka.
Sawa. Umeachia track Snitch. Kikweli is my favorite song, naipenda sana.
Sio mwana. Upendi tunavyofanya wakati wenzako tunapambana. Wachawi tunajuana, mimi na wewe tushai bwana.
Sikutegemea ungebadilika vile ambavyo umebadilika kwenye ile track. Nianzie hapa, Masnitch amekufanya nini? Ni idea nzima ya Snitch ilikuwa?
Hakuna mtu ambaye hana snitch. Hata hivyo cameraman anaweza kuwa snitch wako. Unaelewa? Mtakuwa mnajuana. Wachawi tuna kama ulinifanyia nifanyia, huwezi kumuona mtu mchawi wakati wewe hujaenda kuanga na wewe. Ina maana mambo umemkuta. Unaelewa? Kwamba snitch wako yani ni maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kila mtu kinamkuta kwenye maisha.
Okay. Ni jambo gani la kisnitch uliwahi kufanyiwa ukasema hadi huyu?
Ni mengi. Mimi masnitch wangu wengi. Na followers milioni 4. Wewe uone wote masnitch. Sasa wanakuchamba, sasa wanakupendeza wanakuambia umependeza. Yaani unajua ni huko ni usnitch.
Okay. Sawa, ni rafiki yako gani wa karibu maarufu ambaye alikuletea usnitch na ukampa makavu yake live?
Sina rafiki wa karibu. Kwa karibu ni mtoto wangu, saa ingine ananisnitch ananiambia sitaki kula chakula wakati nimtafuta kwa shida. Kwa hiyo ni snitch wangu pia na yeye.
Okay. Mtoto kwanza ka snitch.
Yeah, of course. Uje kuna watu wanauaga mama zao. Sasa. Si basi, oh, ni snitch ni kule kule.
Okay. Sawa, nilipokuona kwenye vazi hili nikakumbuka dada yetu Snura ambaye pia alikuwa anafanya mziki. Hivi karibuni ametangaza kuacha mziki kwa sababu tu ya kutaka kukaa karibu na Mungu, kumrudia Mungu.
Hii vazi sasa hivi itabidi liitwe Snura. Kwa kweli. Sasa mimi nikivaa hivi ni Snura. Nikivaa kijana naye ataitwa nani? Shishi Baby au Eshabueti.
Okay. Okay. Ilishafika stage ukasema ikifika wakati fulani nitaachana na muziki, nitamrudia Mungu wangu.
Haijafika mimi nitaimba mpaka mzee. Kabi Kidude. Yaani naimba leo.
Okay. Nadhani yeye kufanya vile alikosea.
Siwezi kuongea mtu nafsi yake. Alafu sasa Snura na unaona na mimi ni vitu vitu tofauti jamani. Msitafute trend kupitia watu, migongo ya watu. Sasa Snura kuniambia eti mimi kufanya vile. Kwa nini nianze kujaji maisha yake? Mimi sijui nyuma yake. Yeye kasema anaacha, ni yeye. Ni yeye, sio mimi. Hala.
Okay. Okay, sawa. Kuna mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na recently tuliona sauti ambazo zilivujishwa za Nai, lakini pia nikaona ujumbe wako ambao ulianza kusambaa pia kidizani kama ulikuwa uliposti kwenye Insta story ujumbe fulani hivi.
Ujumbe wangu nani? Kuhusiana na nani?
Hakutaja jina yale aliyosema kuna watu wanajificha kwenye migongo ya biashara.
Wapi? Kuna wafanyabiashara wa kike wangapi?
Okay. Kumbe ule haukuwa direct kwa Nai.
Nani?
Nai. Sauti za Nai zinasambaa kwenye mitandao.
Sijui sasa mimi huko, mimi sijajua.
Moja kitu kasema kuna watu
Mwenyewe nishaziba masikio hapo kwa hata mtandao wengine sasa sisikii.
Okay.
Mimi kiziwi unajua muda mwingine.
Kuna watu wanajificha kwenye biashara zao kumbe wana
Sawa kuna ule wataja wewe. Mimi sielewi.
Okay. Ila kuna watu wanafanya hizo mambo.
Sijui.
Wanatumia biashara zao kuji.
Labda.
Okay. Ujumbe uliandika vizuri lakini akasema Mama Ariana hapa ametulia, huyu sio AMBER LULU, huyu ni Mama Ariana.
Takuwa.
Kuna watu hawako
Muza Ariana naye alisaidia kutype.
usiniambie. Okay.
Tayari yuko vizuri. Mtoto fulani wa Kinondoni lakini mshua.
Okay. Okay. Tukirudi kwenye uhalisia, hii ina maana kuwa kuna watu kweli wanaweza kana wanafanya biashara nyingine lakini wanatumia biashara.
Sijui, yani sijaelewa, sijui.
Okay.
Siwezi kujua kwa muda huu.
Okay. Ila sio mwanao.
Sijui.
Okay. Kwa sababu haujui rafiki wa kweli ni upi na yupi ni yupi.
Sijui.
Masnitch wamekuzunguka sana.
Sijui.
Okay. Ufahamu nani snitch na yupi si snitch.
Yaani simuelewi.
Okay. Kama mtoto wako anaweza kuwa snitch basi hata anaweza kuwa snitch.
Yeah, of course.
Okay. Hauelewi kabisa. Okay. Ilishafika tu ukasema nifungue biashara yangu, tukiachana na muziki ninunue na biashara yangu fulani kama ni nguo, manywele na nini.
Kuna mtu asiyependa mafanikio?
Okay. Okay. Plani hizo zipo.
Kuna mtu asiyependa mafanikio?
Hamna.
Hicho hicho ngeni cha mafanikio. Kwa hiyo kama upendi mafanikio utakuwa mweu.
Okay. Okay, sawa. Kuna wengine maybe wanafanya vitu kwa kuficha vitu fulani. Neno moja kwao.
Waendelee kuficha.
Okay. Mtu anatumia biashara hii, tunamuona na biashara, kumbe behind huko kuna vitu anazunguka kwa nyuma na nini, anatumia machawa ili aweze kuwa karibu na watu fulani.
Hapo ukimuuliza huyo mtu fulani.
Okay. Hataki kabisa kuwaongelea watu.
Mimi sijajiongelea. Yaani mimi kwa nini nikuongelee? Jamani.
Okay.
Mimi nijiongelee kiatu changu kina vumbi hapa.
Sawa, umependeza leo.
Jaji. Kwa nini sijaongea?
Umependeza leo.
Sasa.
Okay. Nataka kabisa kuongelea watu. Nataka kuwapa kiki watu. Shavuka huko.
Mimi mwenyewe nijiongelee. Socks za 1000 nikaogelee.
Socks za buku.
Za buku hizi.
Nikajua utaongeza sifuri hapo.
Na sifuri za nini?
Kiatu ngapi?
Kiatu naona kabisa mwamba huyu hapa.
Mwamba anafika ngapi huyu hapo?
Hapo angalia wewe mwenyewe kama 35 Kariakoo 40,000 50,000.
Tunacheza humo humo.
Utajua wewe kama 200,000 sinajulikana.
Okay.
Kitu naona kinaonyesha, ni kitu kinaonekana.
Inaonekana. Hapo si chini ya 200,000 fulani.
Yaani kitu kinaonekana. Vitu na ushahidi.
AMBER Lulu uko vizuri.
Niko vizuri nani?
Sometimes wanasema mafanikio ya mtu hayajifichi. Vizuri mashallah.
Inawezekana. Ngozi unaionaje?
Ndio naangalia maana akasema uko vizuri.
Vipini.
Umemaliza.
Hizo lips. Lipstick. Ayo macho.
Kwa haraka haraka mpe toto ya vazi lote la chini mpaka chini ni pesa kiasi gani imetumika?
Nachukua simu yako wewe.